William Ruto kwa wakazi wa Mbita, hususan eneo katika kaunti ya Homa Bay. Waziri Mwandamizi Musalia Mudavadi ameomba Wakenya kukumbatia mpango wa Rais William Ruto wa kupanda miti bilioni 15 katika kipindi cha miaka 10 ijayo ili kuondoa athari za mabadiliko ya tabia nchi. Akizungumza katika kaunti ya Vihiga, Mudavadi ambaye ni waziri wa masuala ya kigeni amesema miti bilioni 2.5 iwe miti ya matunda ili kupata pesa nyingi na kuwawezesha watu. Matamshi yake yalipigwa jeki pia na mwenyekiti wa bodi ya vyanzo vya maji nchini Rashid Echesa.
Climate change inadhuru mambo mengi, inadhuru vyakula, inadhuru afya zetu, na lazima tukue mstari wa mbele kurudisha mazingira katika mambo ilitaka kuwa.
Niliambia governor ya kwamba we have 5 constituencies in Vihiga. Tumesema, nikamwambia nataka kila constituency ipewe 200,000 poly bags, na hizo poly bags zipewe mama zetu, mavyama za wamama. Mupande hizo, mupewe poly bags. Next week mimi naongea na watu wa Kefri na waletea mbegu ya kupanda miti hapa Vihiga.
Nyinyi nyote mnajua kwamba ajenda ya President William Samoei Ruto ni kwamba anataka tupande miti bilioni 15 ikifikia mwaka wa 2032. Na zile miti tunataka ni zile zitahifadhi mazingira, na pia kati ya hizo 15 billion tunataka tuwe na miti bilioni 5 za matunda ya aina mbalimbali, kama ni avocado, kama ni passion, kama ni popo ama nini, papaya. Tutafute hizi miti ili wakati tunalinda mazingira pia tunapata nafasi ya kuweka pesa mfukoni.
Tusonge mbele. Viongozi kutoka kaunti tatu za